Makundi ya kutetea haki za binadamu na wafanyakazi wa afya huko Kenya wanaripoti mwongezeko wa kesi za ghasia za nyumbani. Wataalam wanasema mwongezeko huo huenda unatokana na kuongezeka kwa ghasia kwa ujumla na kuripotiwa zaidi kwa ghasia za nyumbani. Florence Wanjiku ameishi maisha ya kupigwa kwa miaka 10 na mumewe ambaye ni mlevi. Anaeleza jinsi hali ilivyokuwa siku moja alipokuwa amelewa.
He went to the kitchen, grabbed the
Alikwenda jikoni akachukua mwiko wa mbao akaja na kuanza kunipiga nao, namna unavyompiga mtoto mdogo ukitumia fimbo au kitu kingine.
spoon, the wooden spoon, came with it, started beating me up the way you beat up a little child using a stick or something.
Lakini kwa bahati mbaya alinipiga kwa nguvu na ukavunjika kichwani na nilipasuka, ikabidi nishonwe nyuzi 8.
But unfortunately, he hit me so hard that it broke on my scalp. And my scalp broke, yani got a cut.
Kesi zinaripotiwa kama hii za Wanjiku zinaongezeka huko Kenya, wanasema wafanyakazi wa afya na wanaharakati wa kutetea haki za binadamu. Teresa Omondi ni msimamizi wa mradi katika kitengo cha watu wanaougua kutokana na ghasia katika hospitali ya wanawake huko Nairobi. Anasema wanawatibu waathiriwa wa ghasia za nyumbani.
We've had a drastic increase of numbers every time.
Tumeshuhudia ongezeko kubwa sana la watu.
We started from around 299 in 2006, then we moved to 412 in 2000, and that's in 2007.
Tulianza na kiasi cha watu 299 mwaka 2006 na idadi hiyo ikaongezeka hadi 412 hapo mwaka 2007, halafu hapo mwaka 2008 tukapata zaidi ya 400.
Then in 2008, we had another 400 and over.
Ghasia za nyumbani zimekuwa tatizo sugu la muda mrefu huko Kenya, hasa katika maeneo ya mashambani. Imani kali juu ya majukumu ya wanawake na wanaume na ndoa zimesababisha tabia hii kuendelea, anasema Ann Njogu, mkurugenzi mtendaji wa kituo cha haki za elimu na kuhamasisha CREW.
In a patriarchal society, domestic violence is actually recognized as one way of disciplining one's wife.
Katika jamii ambayo wanaume wana sauti, ghasia za nyumbani kwa hakika zinatambuliwa kama njia mojawapo ya kumwadhibu mke wako.
In fact, even the society socializes you as a woman to anticipate this discipline.
Na kwa hakika jamaa zako huwa wanawaeleza wanawake wajitayarishe kwa adhabu kama hiyo.
And many times you find that it is so deeply inculcated in many people's minds that we have women who say when they have not been beaten, their husbands have stopped loving them.
Kwa upande mwingine, kuna hata wanawake wanaosema ikiwa hawajapigwa, waume zao hawawapendi tena.
Wataalam wamegawika juu ya takwimu zinazoonyesha kiwango cha ghasia za nyumbani kinaongezeka. Kufuatana na utafiti wa idadi ya watu na afya yao huko Kenya, asilimia 39 ya wanawake waliohojiwa walisema wananyanyaswa na waume zao au marafiki zao. Lakini ripoti ya mwaka 2008 ya shirikisho la mawakili wanawake wa Kenya FIDA inaeleza zaidi ya asilimia 75 ya wanawake waliowahoji waliripoti kunyanyaswa. Patricia Nyaundi ni mkurugenzi mkuu wa FIDA.
The rate of domestic violence is higher than what is reported, based on our own experience, because if you ask a woman, have you ever been beaten?
Anasema wanawake wengi zaidi wanajitokeza kwa sababu wamefahamu kwamba ghasia ni makosa na wengi wanaamini inakubalika kujiondoa kutoka katika hali ya unyanyasaji. Lakini baadhi ya wataalam wanasema ghasia za nyumbani zinatokea zaidi kwa sababu ya masikini na kuongezeka kwa ulevi.
She will say no.
Ann Njogu wa CREW anasema shirika lake linawahimiza wanaume kuambia wanaume wenzao kwamba ghasia za nyumbani ni makosa na lazima zisitishwe.
But if you ask her, have you ever be abused? She will say yes, occasionally.